Wekeza Tanzania inaletwa kwako na Azania Bank.
Naam, uhali gani mtazamaji wa TBC1 popote pale ulipo, uhali gani mtazamaji wa Wekeza Tanzania? Karibu Kigamboni mkoani Dar es Salaam, wilaya ambayo bado inaelezwa kuwa na eneo la ardhi ya kutosha kwa ajili ya uwekezaji katika wilaya zilizopo ndani ya mkoa wa Dar es Salaam. Miongoni mwa dhumuni kubwa la Wekeza Tanzania ni kufuatilia miradi mbalimbali ya uwekezaji ambayo imeanza hapa nchini. Mwaka jana mwishoni, Rais Samia Suluhu Hassan alikabidhi hati ya usajili kwa ajili ya uwekezaji wa kongani kubwa zaidi katika ukanda huu wa Afrika Mashariki, nayo ni kongani ya viwanda ijulikanayo kwa jina la Kigamboni Industrial Park, ambayo mwekezaji wake ni kampuni ya kimataifa ya Elsewedy Electric. Lakini kulikuwa na kizungumkuti cha ardhi. Wekeza Tanzania hii leo tumekuja kufuatilia, je, kizungumkuti hicho cha ardhi kimetatuliwa? Na je, mradi huo utaanza kujengwa? Karibu katika ofisi ya wilaya ya Kigamboni. Mimi ni Vumilia Mwasha na ninawezeshwa vilivyo kabisa na Azania Benki kuhakikisha kwamba nakupa update zote zinazohusu uwekezaji hapa Tanzania. Na hapa leo tunaenda kushuhudia utilianaji saini kati ya kampuni ya uwekezaji ya Elsewedy Electric pamoja na waliokuwa wanamiliki ardhi ya ukubwa wa square mita milioni 2.2 na mwekezaji, ambapo ardhi hiyo sasa inatolewa rasmi kwa mwekezaji. Karibu tushuhudie.
Mradi huu ni mkubwa sana. Tangu tumepata uhuru, kwa wanaofuatilia viwanda, hatujawahi kuwa na mradi mkubwa katika kiwango hiki, na ni viwanda vikubwa ambavyo hata tukifuatilia katika takwimu tumeona ajira wanazosema za kuanzia ni 40,000. Zile ni za kuanzia, lakini jana usiku tulikuwa hapa na wataalamu wao wanatuonyesha kwamba zile ni direct, lakini indirect wanasema wanazidisha mara tatu, mara mbili, mara tatu. Kwa hiyo ni ukubwa wa fursa ambao kwa serikali sisi tunadhani kitu kikubwa sana, ndio kitu ambacho Mheshimiwa Rais anakizungumza. Haya kweli ni matokeo ya diplomasia ya kiuchumi ambayo Mheshimiwa Rais amekuwa akizungumza, na kwa bahati nzuri kwa wawekezaji hawa alikwisha watembelea mpaka huko kwenye parks zao walizojenga huko Misri. Kwa Afrika nadhani ndi namba moja, wana sehemu kubwa katika nchi ya Misri. Nadhani park kubwa ni za kwao, hizi industrial park. Kwa hiyo wana uzoefu mkubwa sana katika hizi biashara na sisi tunaamini katika kutekeleza sera zetu za uchumi tupate wawekezaji wenye uwezo mkubwa. Na hata tulipokuwa Dubai juzi, wamesaini mkataba wazalishaji wa madawa wakubwa duniani, lakini na Afrika vile vile, na wana mikakati yao, na wakatubonyeza kwamba eneo hili tukiweka gesi tutakuwa tumelifungua zaidi. Na sisi tumekwishaanza kuongea na TPDC, wamekwishaanza kufanya hizo tathmini. Tukio hili ni kubwa kwetu kwa sababu ya ukubwa wa mradi na vitu ambavyo vitaingia. Ajira ni kubwa, kodi kubwa zitakazopatikana hapo, lakini vile vile na kupunguza utegemezi. Bidhaa nyingi tutaweza kuziagiza pale tu tunapohitaji, lakini nyingi zitakuwa zinazalishwa hapa nchini. Lakini hili kwa wanakigamboni tulitaka wapate kwamba kweli sisi tunachukua mradi huu kwamba ni muhimu. Basi tunashukuruni, zoezi limekamilika.
Na mtazamaji wa Wekeza Tanzania, sasa ni rasmi, kampuni ya kimataifa ya Elsewedy Electric imeshapata eneo lenye ukubwa wa square mita milioni 2.2 kwa ajili ya kuwekeza kongani kubwa ya viwanda ya Kigamboni Industrial City, ambapo tumeona waziri wa uwekezaji, viwanda na biashara Dr. Ashatu Kijaji ni miongoni mwa walioshuhudia utianaji saini kati ya kampuni hiyo ya uwekezaji pamoja na waliokuwa wamiliki wa ardhi hiyo ambao ni Wazalendo International Property. Lakini pia tumeona mkuu wa wilaya ya Kigamboni Fatuma Almasi Nyangasa ni miongoni mwa walioshuhudia hilo pia pamoja na pande zote mbili. Na sisi kama Wekeza Tanzania tutazungumza na wote ambao wameshuhudia tukio hili ambalo ni muhimu, na Tanzania tunaenda kuandika historia kwa kuwa na kongani kubwa ya viwanda, ambapo tutaanza na waziri mwenye dhamana ya uwekezaji Dr. Ashatu Kijaji, na baadaye tutazungumza na mwakilishi mwekezaji kutoka Elsewedy Electric Company pamoja na watu wa Property International ambao wametoa eneo lao na kumuuzia mwekezaji huyo kwa ajili ya kuanza ujenzi huo wa kongani ya viwanda. Na mtazamaji wa Wekeza Tanzania, baada ya kitendawili cha ardhi kuteguliwa na hatimaye mwekezaji kupewa ardhi, sasa tunaongea na waziri mwenye dhamana ya uwekezaji, viwanda na biashara, Dr. Ashatu Kijaji. Mheshimiwa waziri, kwanza nakupongeza sana kwa kufanikisha hili, maana ilikuwa kizungumkuti katika hili.
Asante sana. Nashukuru mno, ni mafanikio makubwa kwa kweli, na mimi najisikia faraja mno kwamba kile kitendawili kilichokuwa kimebaki tumekitegua na sasa ni mwendo wa kazi.
Watanzania waelewe kwa uzuri, kwa undani juu ya mradi huu ambapo Rais Samia Suluhu Hassan alitoa maagizo kwamba huyu mwekezaji lazima apewe hiyo ardhi anayohitaji ili tuweze kuweka hiyo kongani ya viwanda.
Naomba nianze kwa kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa maelekezo yake, miongozo yake ambayo mwisho leo tunaona tumehitimisha ile mikwamo yote iliyokuwa mbele yetu kwa ajili ya uwekezaji huu wa kampuni kubwa ya Elsewedy kutoka Misri. Leo tumeweza kuona mkataba ukisainiwa kati ya wenye ardhi pamoja na kampuni hii inayokuja kuwekeza kwenye eneo hili la kongani ya viwanda hapa Kigamboni. Ni mafanikio makubwa, niwaambie Watanzania na hasa wana Kigamboni wawe tayari sasa kwa kazi.
Wawe tayari kwa kazi, kwa maana ya kwamba ajira ambazo zitapatikana kutokana na mradi huo. Lakini manufaa gani mengine ambayo Watanzania wanategemea, kwanza kwa kuwa na Kigamboni Industrial City, mradi mkubwa zaidi kutokea katika nchi yetu?
Kwenye kongani hii ya viwanda ya Kigamboni tunategemea kuwa na viwanda vikubwa vya nguo, viwanda vikubwa vya kuzalisha dawa za binadamu, viwanda vikubwa kwa ajili ya kuunganisha magari. Lakini pia tunategemea gesi italetwa hapa na tutakuwa na viwanda vingine kama kiwanda cha mbolea kwa ajili ya kutengeneza mbolea hapa hapa gesi ikishafika, na tayari tumeshaanza kuongea na TPDC na wao wako kwenye mchakato sasa wa kusogeza gesi katika eneo hili la kongani la viwanda hapa Kigamboni. Kwa hivyo viwanda vikishajengwa, kwanza ajira kwa Watanzania, tunataraji ajira za moja kwa moja katika uwekezaji huu wa mwanzo tutakuwa na ajira zaidi ya 50,000. Kwa hiyo ni ya kwanza kwa Watanzania, vijana wetu, akina mama, hizi ni ajira za moja kwa moja. Bado tutakuwa na ajira nyingine ambazo tunazitegemea zaidi ya ajira milioni 1 kwenye eneo hili, ajira zile ambazo sio za moja kwa moja. Wapo watakaotoa huduma ambao hawajaajiriwa na Elsewedy na makampuni yatakayoweza kuwekeza kwenye kongani hii ya viwanda. Kwa kiuchumi na kwa watu wetu, hili ni jambo kubwa sana.
Haya ni matunda ya Rais Samia Suluhu Hassan katika ziara yake nchini Misri, lakini pia ndo anatimiza mwaka mmoja madarakani. Hebu tuambie kwenye uwekezaji, ikiwa tunaandika historia ya kuwa na kongani kubwa zaidi ya viwanda katika ukanda huu wa Afrika Mashariki, mafanikio ni yapi hasa?
Mafanikio ni makubwa kwenye mwaka mmoja wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan akiwa madarakani, ndani ya Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara tumeiandika historia. Haijawahi kutokea tangu tumepata uhuru kuwa na miradi ambayo imesajiliwa kwenye kituo chetu cha uwekezaji TIC, miradi zaidi Ya 294. Hiyo ni miradi ambayo tumeisajili ndani ya mwaka mmoja yenye thamani ya dola za Kimarekani milioni 8. Hiyo kwa bilioni 8, sio milioni, bilioni 8 ambayo tunakwenda kwenye trilioni za kutosha kwa fedha zetu za Tanzania. Kwa hiyo hayo ni mafanikio makubwa kwenye Wizara ya Uwekezaji, kwa sababu jukumu letu sisi ni kuwatengenezea mazingira mazuri wawekezaji wetu, kuwaita waje, na kwenye kuwaita Mheshimiwa Rais katurahisishia, analifanya yeye. Kwa hiyo niseme ananiwezesha kwenye kazi yangu hii, analifanya yeye. Wawekezaji wamekuja, sisi tunawapokea, tunawaandalia mazingira mazuri kama hii ulioiona leo tuliohitimisha hapa. Hiyo ni jitihada za kwake yeye na wizara yetu, tukikimbia kwa pamoja kwenye mwendo ule ule wa kiongozi wetu.
Tanzania wanapenda sana kuona matokeo. Mwekezaji amesema kwamba kongani hii itakamilika ndani ya miaka 2. Hebu tuambie ufuatiliaji wenu mmejipanga vipi kuhakikisha kweli inakamilika hata kabla ya wakati?
Hilo ni jambo kubwa, na kama ulivyosema Watanzania ni watu wa matokeo, na mimi waziri wa uwekezaji ni mtu wa matokeo, kwa sababu na mimi ni Mtanzania mmoja. Tulivyojipanga, kwanza tutamstation mtaalamu wetu mmoja kutoka wizarani atakuwepo hapa kwenye eneo hili la uwekezaji, atakuwa na ofisi hapa kwenye jengo la mkuu wa wilaya, ili kwa kila siku chochote kinachoibuka kinachomkwamisha mwekezaji huyu aweze yeye kusimama imara na kusema hapa liko jambo hili tulirahisisha kwa haraka. Hilo ni jambo la kwanza ambalo tumesema lazima tuwe na mtaalamu specific kwa ajili ya uwekezaji huu. Ni uwekezaji mkubwa Afrika Mashariki haijawahi kutokea, imetokea hapa Kigamboni Kisarawe tu ndani ya taifa letu la Tanzania. Lazima mwekezaji huyu kweli tumuone ni special. Huwa tuna wawekezaji special, huyu ni special, na sisi lazima tumuhendo ki special. Kwa hiyo tumemwambia milango yetu iko wazi, simu zetu ziko wazi masaa 24 siku zote 7 za wiki, tuko tayari kumwezesha ili aweze kufanya kazi. Na kama ulivyosikia kwenye maongezi yetu, yeye amesema miaka 2 atakuwa amekamilisha, lakini nimemwambia Watanzania ni watu wa matokeo. Sisi tungetamani sana miaka 2 ikapunguzwa ikawa ni mwaka mmoja, na yeye ameonyesha dalili za kukubali. Ndio maana sisi tunamsogezea huduma zote ziwe hapa karibu. Lakini jambo la pili, serikali iko tayari kwenye bajeti yetu ya 2022 2023 tumetenga fedha kwa ajili ya ujenzi wa kilomita 11.5 za barabara ya lami kutoka Kibada mpaka kwenye eneo la viwanda 100 vya Elsewedy. Watanzania wawe tayari, matokeo makubwa yataonekana muda sio mrefu.
Neno lako la mwisho hasa kwa wawekezaji, najua unaendelea kusuka wizara, haijaiva vizuri sana. Una neno gani kwa wawekezaji?
Neno langu kwa wawekezaji, naomba niwaambie Tanzania iko tayari kwa safari. Ni imani yangu tunapohitimisha na kuadhimisha mwaka mmoja wa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hata wao wanasema wawekezaji kwamba Tanzania ya Samia ni Tanzania tofauti sana kiuwekezaji, kibiashara, na mimi nawaambia waje, tuko tayari na tunasema Tanzania is ready for take off, waje twende safari.
Nashukuru sana Mheshimiwa Waziri.
Wekeza Tanzania.
Na mtazamaji wa Wekeza Tanzania, hivi sasa tupo na mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Elsewedy Electric kwa ukanda huu wa Afrika Mashariki, ambao ndio wawekezaji wa kongani hii kubwa zaidi kutokea katika ukanda wa Afrika Mashariki. Pia usisahau kampuni hii ya Elsewedy Electric imewekeza pia katika maeneo mengine ikiwemo kiwanda ambacho kinatengeneza kebo za umeme pamoja na matransformer.
Na nipo naye na tutadadavua juu ya kuanza kujengwa kwa kongani hii kubwa ya viwanda ambao ndio lengo kubwa la kipindi cha Wekeza Tanzania. Mr. Ibrahim, how are you? I can see you are too happy.
I'm very happy, yes, because now we are expanding our operations in Tanzania. We are, as we met last time, we were discussing about industrial complex,
Habari Mr. Ibrahim, naona una furaha sana.
Nina furaha sana kwa sababu tunaenda kutanua uwekezaji wetu Tanzania.
Elsewedy Industrial Complex. Now we are discussing about Elsewedy Industrial City, which is 2.2 million square meter.
Mara ya mwisho tulikuwa tunajadili kuhusu kiwanda cha vifaa vya umeme cha Elsewedy, lakini sasa tunajadili kuhusu Elsewedy Industrial City ambayo leo tumesaini makabidhiano ya eneo lenye ukubwa wa square mita milioni 2.2.
We just signed the agreement today. We are happy to be, we are honored, and we are happy to be part of the development plan of Tanzania and to be part of the prosperity of the Tanzanian people.
Kwa kweli tunafurahi kuwa sehemu ya mpango wa maendeleo nchini Tanzania na kuwa sehemu ya maendeleo ya Watanzania.
It's really an honor for us to be here, and we promise that we are going to continue even our investment and our presence in Tanzania.
Kwa kweli kwetu ni heshima kubwa na tunaahidi kuendelea kupanua uwekezaji wetu Tanzania.
Lini mnaenda kuanza ujenzi na itachukua muda gani?
The original plan was 2 years.
Mpango wa mwanzo mradi huu ulitakiwa kuisha ndani ya miaka 3, lakini waziri na katibu mkuu wameagiza tumalize mapema zaidi.
Actually, Honorable Minister and PS has requested to squeeze that. We'll be working hard with our contractors to squeeze the time and try to unveil the land to our investors as soon as possible, below 2 years.
Kwa hiyo tutafanya kazi kwa bidii ili tuweze kumaliza mapema ndani ya miaka 2.
Tunazungumzia uwekezaji wa viwanda 100. Je, mmeshapata wawekezaji tayari na kwenye sekta gani?
Kwa kweli tumeshapata wawekezaji.
Yeah, actually, we already got investors. We got around 28 investors, which is gathering together to make pharmaceutical sector within our industrial city, and they already signed an expression of interest in Dubai Expo event in the National Day of Tanzania, and it was in the presence of Her Excellency the President, and Madam Samia Suluhu Hassan has witnessed the expression of interest for the pharmaceutical sector, and there is also food processing company who is coming to invest in food processing and agro processing company.
Mpaka sasa tumeshapata wawekezaji 28 ambapo wamejiunga pamoja kwa ajili ya kuanzisha viwanda vya dawa na tayari wameshasaini makubaliano kwenye kongamano la Expo 2020 Dubai katika siku maalum ya taifa la Tanzania mbele ya Mheshimiwa Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Pia kuna uwekezaji kwenye sekta ya food processing. Kwa hiyo unaona wawekezaji wamekuja hata kabla mambo hayajaiva, likiwemo swala la ardhi. Bado tunao wawekezaji wakubwa sana kwenye rada na wanapenda sana kuwekeza Tanzania. Kwa kifupi, njoo Tanzania.
So you can see that investors start to come before even we acquire officially the land.
Tanzania wana makaribisho mazuri ya uwekezaji, na kwa kweli hasa uongozi wa sasa na mazingira ya kisiasa yanavutia zaidi wawekezaji kuja na wanasapoti sana wawekezaji.
It shows how much we have a serious investors on the pipeline who is very interested in Tanzania.
Na tunaona hii itatusaidia sana, na ninaweza kusema kwa wawekezaji wote Tanzania ni sehemu sahihi ya kuwekeza.
Simply come to Tanzania. Tanzania is a very welcoming for investor, and they are now, especially the current government and the current political head is really pushing too much for investors to come and supporting a lot of the investors.
Kwa mfano, sasa tayari tuna ardhi ya square mita milioni 2.2 kwa ajili ya kufanya uwekezaji, na hivi karibuni mtaona wawekezaji wengi kutoka Misri na maeneo mengine.
And we can see that this will help us a lot. And I would say to all investors, Tanzania is a perfect place for investment, and it shows that we are getting already 2 million square meter to invest, to let's say get other interested investors to be with us in Tanzania here, which very soon you will see a lot of investors, Egyptian and from the region as well. Wekeza Tanzania, come and invest in Tanzania.
Sasa hebu tuongee na Watanzania ambao wameonyesha uzalendo mkubwa, nao ni uzalendo wa wao kutoa ardhi yao tena ya kibiashara kwa ajili ya uwekezaji huu uweze kufanikiwa, ambao ni Property International. Hebu tuzungumze na mwakilishi kutoka kampuni hiyo, tuweze kuelewa kwa uzuri na yeye azungumze kwa uzuri juu ya uzalendo huo mkubwa ambao ameufanya. Bosi, hongera sana kwa kitendo hicho.
Asante sana, asante. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hatua hii ambayo tumefikia leo ya kusaini na ndugu zetu hawa wa Al-Sewed katika uwekezaji huu mkubwa. Kwa hiyo tumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano kwa kufungua milango na kwa utayari wake wa kupokea wawekezaji. Tofauti na hiyo, wawekezaji wasingekuwa tayari kuja Tanzania na kuwekeza,
Property International imeonekana wazalendo kwa kutoa ardhi yenu ambayo ilikuwa ya biashara kwa ajili ya uwekezaji wa viwanda. Ilikuwa ngumu kwa kiasi gani?
kwa sababu nia ipo ya serikali, na unapofanya kitu unaangalia impact yake au matokeo yake. Matokeo ni ya kwenda kufaidisha watu wengi zaidi kuliko mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho tumekuwa tumekiangalia. Ni kitu ambacho hakiwezi kusahaulika. Ni ndoto yetu kuona tumeweka alama na sisi kama Property International ambao tutaenda kukumbukwa. Kitu cha kwanza muhimu sana ambazo niipongeze serikali ya Jamhuri ya Muungano kwa sasa na specific Wizara ya Ardhi na Makazi na Mheshimiwa Rais kwa jitihada zake za kufanya uwekezaji katika upimaji wa ardhi, na tayari serikali imeshaona umuhimu wa kupanga na kupima. Kwa hiyo ardhi yote Tanzania inakwenda kupimwa, katika kila kipande cha ardhi cha nchi hii kitapimwa. Hivyo vitu haviwezi kutokea, na wenye ardhi kubwa wataonekana, na itakuwa ni rahisi Nao na kushauriana nao, naamini mambo yatakwenda vizuri kama hili zoezi la upimaji litakamilika.
Hebu tudadavue kwa undani juu ya upatikanaji wa ardhi katika wilaya ya Kigamboni, lakini kufanikiwa kwa hili. Mkuu wa wilaya, nikupongeze.
Asante. Shukrani sana.
Hongera sana kwa kukamilisha hili. Wana Kigamboni mnajisikiaje?
Kwa kweli tunajisikia furaha sana sana. Ni jambo kubwa ambalo tulikuwa tukilisubiri kwa muda mrefu. Tumepambana kiukweli muda mrefu tangu ambapo wenzetu hawa Elsewedy Electric walivyofika na kuonyesha nia ya kutaka eneo lingine. Ukumbuke kwamba tayari wameanza kuwekeza katika eneo letu, wana kiwanda cha kutengeneza bidhaa mbalimbali za vifaa vya umeme na nyaya za umeme. Kwa hiyo walionyesha nia nyingine na tukawajibika sasa kutafuta, kwa sababu tunawahitaji. Kwa hiyo tukawajibika kutafuta eneo lingine ili kuwawezesha. Tukatafuta eneo la kwanza, tukawapeleka. Kidogo wao wakasema si rafiki kwao. Tukatafuta eneo la pili, tukawapeleka. Kwa hiyo wakaja eneo la pili ni la wananchi, watu binafsi, si la serikali. Kwa hiyo tukaingia sasa kwenye mjadala, kushawishi, kutoa elimu kwa wenzetu ili waelewe kwamba hii ni kwa manufaa ya umma, sio kwa manufaa ya mtu binafsi. Faida ya viwanda hivi, uwekezaji huu ukifanyika pale, faida yake itakuwaje na nini. Na tunamshukuru Mungu kwamba hata hao wenzetu Property International ambao ndio wamiliki wa ile eneo pamoja na wenzao wengine walituelewa. Walituelewa na walituonyesha uzalendo wa hali, ni uzalendo wa hali ya juu. Kuacha kitu ambacho, kutoa kitu ambacho kwako kina thamani kubwa na kutoa kwenye thamani ambayo haina hata faida, ni uzalendo wa hali ya juu, ambayo sasa tunaenda kuiona kwamba ndio kongani kubwa ya viwanda katika eneo zima la Afrika Mashariki, na kubwa zaidi itapatikana Kigamboni.
Sawa sawa, inapatikana Kigamboni. Kwa hiyo maana Kigamboni mmeula. Hebu eleza wana Kigamboni faida yake kwao.
Wana Kigamboni nawasihi sana na yani nawaomba sana walione hii ni fursa, waione na waichukue, waibebe kama fursa. Tangu wanaanza hawa watu kutakuwa na ujenzi pale. Wa vijana wanaweza kufanya shughuli za ujenzi, wa mama wanaweza kupika wakauza chakula, watu wanaweza kupeleka huduma nyingine tofauti tofauti. Watumie hii fursa, wafanye mawasiliano. Hata kwangu wakija tutawasiliana na wenzetu. Ni mwanzo mzuri, tutumie hii fursa tangu inaanza, tusisubiri tu mpaka kiwanda kimesimama.
Mkuu wa wilaya, kwa kumalizia, kwa mkoa wa Dar es Salaam, Kigamboni ndio inaelezwa kuwa bado na eneo kubwa la uwekezaji. Hili lina ukweli kiasi gani na unawakaribisha wawekezaji kwa kiasi gani? Maana ndio jukumu letu la Wekeza Tanzania kuwafahamisha wawekezaji sehemu ambayo kuna maeneo ya uwekezaji Kigamboni.
Ni kweli na ni sahihi kabisa. Katika eneo la jiji la Dar es Salaam Kigamboni tuna nafasi. Na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kweli. Aliliona hilo na amekuwa akionyesha kila jitihada zake katika kuhakikisha kwamba akiwasiliana na wawekezaji, akiweka ushawishi wake huko na kukubalika, huku pia tunakumbukwa. Anatuelekezea watu. Kwa kweli tunamshukuru. Na sisi ndio maana tunasema hatutaki kumwangusha. Kwa hiyo taratibu tunaendelea kuimarisha, tunaendelea kuboresha. Umeme tunao wa kutosha na tuna laini maalum kwa ajili ya watu wawekezaji. Kwa hiyo kwa swala la umeme hakuna. Maji tuna mradi mkubwa kabisa ambao unatarajiwa kwa mwezi wa 4 hapo utakuwa kamili na utakuwa tayari kwa ajili ya usambazaji. Kwa hiyo kwenye yale mambo muhimu yote kwa ajili ya uwekezaji tuko vizuri. Tuko vizuri. Sisi hapa tunamwombea tu Mheshimiwa Rais aendelee kuwa na afya njema, aendelee kupambana. Sisi vijana wake tuko hapa, tutahakikisha akishawishi kule, wakikubali wakija, na sisi tunawapokea mara moja bila kupoteza muda, tunaanza mchakato waweze kuwekeza.
Nashukuru sana mkuu wa wilaya. Mtazamaji wa Wekeza Tanzania, ni matumaini yangu umeshiba vema na umeelewa sasa tunaposema kile kitendawili cha ardhi kwa uwekezaji wa kongani kubwa ya viwanda kimeteguliwa, tulikuwa tunamaanisha nini? Na ni matumaini yangu umeelewa kwa uzuri faida ya kongani hii inayokuja baada ya miaka miwili Tanzania, ambapo itaandika historia ya kuwa na kongani kubwa zaidi ya viwanda katika ukanda huu wa Afrika Mashariki ambayo ni Kigamboni Industrial City. Ni matumaini yangu wewe ambaye ni mwekezaji umeelewa pia fursa ya uwekezaji iliyopo katika kongani hiyo. Kwa wewe ambaye unatafuta ardhi Najua umeshaelewa kwamba Kigamboni kuna ardhi ya uwekezaji, na pia wewe ambaye ni Mtanzania umeshaelewa faida za ajira ambazo tutapata kutokana na kuwepo kwa mradi huu mkubwa zaidi. Na hili ndio lengo la Wekeza Tanzania, tukiwa tunawezeshwa vizuri kabisa na benki ya Kizalendo ya Azania Benki, ni ili wewe uweze kuelewa kwa undani masuala mazima ya uwekezaji, faida zake kwa taifa letu na kwa Mtanzania mmoja mmoja. Mimi naitwa Vumilia Mwasha kwa niaba ya wote. Asante sana mwongozaji wa kipindi hiki Neligwa Muggitu. Tukutane site, na site ya safari hii usikose.
Wekeza Tanzania imeletwa kwako na Azania Bank.